Yako. Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 20 wa 32 mstari wa 24 hadi mstari wa 20 hadi mstari wa 30. Umeshaona? Umeshaona? Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja, akashindana naye mweleka, amesema mweleka, hata alfajiri. Na alipoona ya kuwa hamshindi, amesema hamshindi, aligusa panapo uvungu wa paja lake. Akateguka, hebu sema ukateguka uvungu wa paja lake na Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Sema usiponibariki. Sema usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Hebu sema nawe umeshinda. Akasema nawe umeshinda. Yakobo akauliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita pale mahali pale Penueli, maana alisema, nimemwona Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Anasema uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Anasema nimemuona Bwana uso kwa uso na nafsi yangu imefanyaje? Imeokoka. Nataka nikujenge kitu fulani. Anasema moyo, anasema moyo ulioumia au uliougua unakoseka matumaini. Yakobo alikosa matumaini ya kuishi pale alipoona ndugu yake anakuja na jeshi kubwa, na alikuwa amemwahidi kuwa atamuua miaka 20 iliyopita. Kwa akasema anakuja jeshi lote ili aniangamize. Alikuwa na mafadhaiko ndani ya moyo, amekosa matumaini. Kwa akaona hakuna inayowezekana tena. Kwa hiyo akakaa peke yake saa 8, saa 9, akamwona mtu mmoja amekaa karibu naye. Akalipomwona akaenda akakutana naye, akaanza kushindana naye, akamng'ang'ania, sikuachi usiponibariki. Sema sikuachi usiponibariki. Amen. Sasa akamng'ang'ania, sema akamng'ang'ania. Alipomng'ang'ania akamwambia niache, maana kumepambazuka. Akasema sikuachi. Akamtegua paja la anakuwa. Lakini akasema pote ya pote, naumia lakini sikuachi. Naumia lakini sifanyaje? Sikuachi. Nateseka lakini sikuachi. Hapa nilipo nasikia maumivu makubwa lakini sikuachi. Baraka na maumivu ni tofauti. Maumivu itapoa lakini baraka ni ya milele. Sema amina. Inakuwaje amemwachia na huku amevunjwa mguu, ameteguliwa mguu? Hivi ndio mfano leo. Twende pamoja. Twende pamoja. Wewe unapoumizwa ndani ya Kristo unafanya. Bado unamng'ang'ania Yesu bado. Unapopita mapito magumu katika maisha yako, bado Yesu ni Bwana katika maisha yako. Unapomwita Mungu ananyamaza kimya, bado Yesu ni Bwana katika maisha yako. Saa nyingine anapokuumiza, saa nyingine bado Yesu ni Bwana katika maisha yako. Au umepunguza kiwango cha Yesu katika maisha yako. Yaani Yakobo, anasema Yakobo hakukata tamaa pale alipoumizwa. Hakukata tamaa, aliendelea kung'ang'ania. Aliumizwa sawa, lakini ameng'ang'ania kwenye moyo, anachotaka ni maombi yake yajibiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi tulipata maumivu katika nyumba yetu. Tulikuwa tunamuomba mtoto, tunampata huyo huyo, alafu anakufa. Na inampata ilikuwa kwenye huduma. Namuomba mwingine tena wa kiume, huyo huyo naye akafa. Tuliumizwa damu. Lakini wenzetu wakasema hawa wanatoa kafara. Haiwezekani wafiwe wakati uko ndani ya Yesu jamani. Na maana na Yesu hawezi kupigwa. Sasa wakatuzushia mambo. Tumeumizwa na msiba na tumeumizwa na ndugu tena wa karibu. Kwa hiyo tunakaa ndani pamoja na mama, tunatiana moyo pamoja. Anasema niwaachie hao wawili. Wanajua wanachofanya. Lakini hatujaondoka kwa Yesu. Tunaendelea kung'ang'ania Yesu atuondoke, tuende kwa nani? Sababu kwa kwenda kuna maana unasema sawa, umetuumiza, lakini bado ni Bwana katika maisha yetu.
Watu wengi wanaposikia maumivu katika maisha yao, unapokutana magumu katika maisha yako, huwa unarudi nyuma, usifuate Yesu. Uende kwa nani? Petro alimwambia niende kwa nani? Twende kwa nani? Kwa kweli kuna maneno ya nini? Sasa wengi sana wanapoumizwa, ile maumivu inawafanya tena na Mungu. Yakobo haikumsumbua maumivu. Aling'ang'ania. Hakuona maumivu kuwa ni kitu. Aliona kama ni fursa. Yale maumivu aliona kama ni fursa. Aliona kama ni sehemu ya kuwa karibu na Mungu. Ni sehemu sasa ya kwamba nakwenda kubarikiwa. Pote ya pote aliye amejipanga kunimaliza, lakini mkono wa Bwana utanipoza. Hata kama hapa nilipo ninachechemea, lakini Yesu ni Bwana hata maisha yangu. Siondoki ng'o mpaka kieleweke. Pigia Yesu makofi kwa mlani mpaka kieleweke. Sema mwezi lazima kieleweke. Shetani hata kama ukiniza namna gani nitapambana mpaka kieleweke. Kama niunga mkono kwa ajili ya hiyo. Utakata tamaa tena? Sema nakataa kukata tamaa. Sasa kuna mtu asipotelewa anarudi nyuma. Naona kama huyu mtu ananichema nini mimi? Naonyesha akanipigia akaniambia, baba nadaiwa. Naaibishwa kesho. Nikamwambia unaaibishwa nini? Na madeni. Nikamwambia, kwani wa kwanza kuaibishwa? Kuaibishwa kitu gani? Leo unaenda polisi. Nikamwambia nisikilize wewe. Moyo wako kwanza tengeneza ndani ya mfumo wa Kristo. Usitengeneze aibu kwanza katika maisha yako. Kuaibishwa kupo. Na unapoaibishwa jua kabisa unatengenezewa mfano wa kuinuliwa. Wakati unaogopa aibu. Usiogope aibu sana. Hata kama saa imeinuka magumu juu yako, usiogope aibu. Amen. Yesu alidharau aibu. Aliaibishwa, hakuona kama ni kitu. Sio kazi anayefanya kwa ajili yetu. Sema amina. Niombee, nikamwambia sikuombei. Nataka upelekwe ndani vizuri, alafu uwekwe ndani siku tatu, alafu upate akili, alafu urudi. Kuna bwana ananiambia, nikamwambia unataka kuaibishwa, lazima kuaibishwa. Naona akapiga magoti, nisamehe basi. Kama ndio nimekosea, ndio nimekosea. Nikamwambia sawa, ingia kwenye toba. Nikamwambia sawa. Wewe usiogope, wale watu wananyamaza kimya, hawatakufuata tena. Mungu atakupa neema ya kulipa deni la watu. Na usiogope aibu tena. Sema amen. Nikanyamazisha wajaja. Ah, wajaja. Nikamwambia shukuru Mungu, sio mbele. Hailipa deni la watu. Sema amina. Nataka nikujengee kitu kimoja. Moyo wako, msema moyo wangu. Usiogope aibu wanadamu. Hata kama umepigwa usiogope. Hata kama umeumizwa na Yesu usiogope. Maana Yesu ni Bwana. Hata kama kuna watu wamekuumiza usiogope hao watu. Hata kama kuna watu wamekujeruhi ndani ya Kristo Yesu usiogope. Hao ni wanadamu. Yesu yuko pale pale kwa ajili yako. Yuko njiani kwa ajili yako na amejifunua kwa ajili yako, na utavuka pale unakotakiwa kwa ajili ya Yesu anayekupenda na anayekuchagulia neema kubwa ya kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Mimi huwa nasema ile heshima Yesu alionipa kuitwa mwana wa Mungu leo. Heshima tu hiyo. Sio hata kazi ninayofanya. Yaani kuitwa tu mwana wa Mungu ni heshima kubwa mbele za Bwana. Nisiyestahili kuitwa mwana wa Mungu. Leo mimi ni wa Kristo, leo naitwa nimeokoka, niko ndani ya Yesu, huwa nasema ni faida kwangu. Yaani leo jina langu limeandikwa mbinguni, huwa nasikia kucheua au nasikia amani. Haleluya. Vitu vingine vitakuja tu. Wewe unajionaje? Ah, unajionaje? Kuna mtu kama ana hela hospitali akapita njiani, na mtu kama mwisho. Jamani, hela sio maisha, nasikiliza. Hela ni sehemu ya maisha, lakini sio maisha. Mtu ataishi kwa mkate tu, ataishi katika neno inatoka wapi? Katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Moyo wako usiingize vitu, ingiza ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu Yesu, kila kitu kinawezekana kwa kila aminiye. Wakati unao hakuna mtu anajua, wakati una hakuna mtu anajua. Sema amina. Sema Yesu nisaidie kuanzia leo. Ning'ang'anie mpaka kieleweke. Maombi ya kung'ang'ania sio maombi ya kukoma. Ni maombi ya kuomba bila kunyamaza. Unaomba asubuhi, maombi yale yale. Mchana, maombi yale yale.